Karibu kwenye my YouTube channel. Naitwa Joshua Kambona. Nikukaribishe kabisa kwenye my YouTube channel ambayo inaelezea masuala ya jinsi ya kutumia simu na mambo kibao mengi mengi utayaona kwenye channel yangu. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kujifunza namna ambavyo unaweza ukasoma meseji za mtu yeyote yule. Simaanishi kwamba unaweza ukafanya vitu vingine wakati mwingine vikahatarisha maisha yako. No. Ninachotaka kukufundisha hapa ni namna gani ambavyo unaweza tu wakati mwingine tuseme ni ushahidi kutoka kwa mtu fulani, au mna kesi ambayo mmezungushana muda mrefu, lakini sasa uthibitisho wake unahitaji meseji na meseji hizo hazipatikani. Ila sishauri tu kwamba hii njia ambayo naenda kufundisha uitumie kwa namna fulani ambayo inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo unaweza kuitumia, mwisho wa siku ikakuletea madhara makubwa makubwa sana. Ninachopenda kukushauri tu kwamba angalia hii video na ujifunze kwa wema. Kwanza kabisa kwa wale ambao wanandoa, samahani kwa hili, kwa sababu unapokuwa umeshafundishwa namna hii ya kusoma meseji yoyote ile, isiwe sababu ya wewe kwanza kunachukua simu ya mkeo au mmeo kwa ajili ya kuangalia meseji gani ambazo anatumiwa, meseji gani ambazo anatumiwa na amefuta. Mfumo huu ambao naenda kufundisha ni namna ambavyo unaweza ukaisoma meseji ambayo imefutwa, lakini pia na namna ya kusoma meseji ambazo mtu anakuficha au wakati mwingine sasa kama ametuma alafu akafuta, hiyo sasa leo ndo tunaenda kujifunza hapa. Kwa hiyo kaa mkao kabisa wa kula ili uweze kujifunza maujanja ya smartphone. Hii nimependa tu niweke na watu waweze kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu wapo wengi, watu wengi kibao ambao wanapenda hivi vitu. Kwa hiyo kwanza kabisa, cha kwanza, ili uweze kusoma message ambayo imefutwa au kusoma message yoyote ile ya mtu kwenye simu, cha kwanza unatakiwa kwanza uwe, yani ushike simu yake, sio kwamba eti hauna simu yake. Mfumo ule ambao kwamba unaweza kutumia bila kushika simu yake, mimi sikufundishi huo. Mimi nakufundisha mfumo ambao unaweza kushika simu yake na ukasoma message ambazo amezifuta, au ukasoma message ambazo yani tuseme message ambazo zimefutika kabisa, ndio hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utaenda kwenye uwanja wa message kama unavyoona, uwanja wa message huu hapo. Kwa hiyo utapoenda utaplace kama unavyoona hivi. Hapa kuna message ambazo zimo. Kwa mfano, kwa sababu ninakuelekeza, naomba tufute message basi. Mfano tufute message ya M-Pesa, tuna delete. Manake message hiyo haipo, imefutika kabisa. Kuwa makini, kitu ambacho nakufundisha ni kitu ambacho ni serious na ni ukweli mtupu kabisa. Cha muhimu tu nakusisitiza, endelea kusubscribe kwenye my YouTube channel ili uweze kuwa wa kwanza kupata video nyingi kibao kibao. Hapa utakapomaliza kufuta, utaenda kwenye sehemu ya hivyo vidoti vitatu. Kwa hiyo utaviplace hivyo vidoti vitatu ili uweze kujua kuna nini. Hapa utaplace tayari unaona kuna kitu kimekuja kama setting. Utakapokuja setting hapa, so utaenda place hiyo sehemu. Utakapo place hiyo sehemu, utatafuta neno moja. Tunaenda kutafuta hapa neno moja. Neno moja inaitwa so ngoja nikuwekee hapa.
Hapa text afu mabano SMS message settings. Kwa hiyo hatua kwa hatua mdogo mdogo tunaendelea. Hapo sasa umeshafuta. Kwa hiyo unachotaka kujua ni kusoma message ambayo imefutwa. Ni kusoma message ambayo imefutwa. Ukifanya hapa utaenda kuplace. Baada ya kuona kwenye hicho sehemu uta place. Utapo place tayari itakufungulia tena kama namna hii. Kwa hiyo kwenye uchawi zaidi na sehemu zaidi ambayo kwamba unaweza ukapata meseji zote kama unavyoona. Hii sehemu ni nzuri sana na ndio sehemu ambayo ina kila kitu na mambo yote. Sehemu hii ngoja niweke vizuri kabisa uone. Na kufundisha taratibu kwa sababu haya mambo ya ufundishaji yanahitaji mtu aelewe, hata wewe uliweka MB zako uweze kuelewa. Lakini nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye my YouTube channel ili kuweza kuwa kwanza kupata video nyingi. Kwa kuna video nyingi ambazo nitakuwa nazitoa za kuelimisha, ushauri mbalimbali na mambo mengi kibao. Kwa hiyo usipo subscribe hautapata hizo video. Ile ya kusubscribe utapata hizo video. Lakini pia weka comment yako kwa jinsi ambavyo nakufundisha hivi kwamba ni sehemu, yani ni kitu gani ambacho kinakuchanganya, labda wakati mwingine umejaribu kunani afu ikashindikana. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongea ni kwamba hii simu ambayo mimi naitumia ni simu tofauti na simu ambayo naitumia. Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza kukutana na setting, lakini setting ni zile zile. Kwa hiyo smartphone yoyote ulionayo, kwa setting ni zile zile, ila muonekano jinsi ambavyo ilivyo itatofautiana na smartphone ambayo ulionayo. Kwa hiyo smartphone zinatofautiana, lakini jaribu tu kufuata procedure na mambo yote ambayo na kuelekeza kwenye hii video. Baada ya kuona kwenye hii sehemu ya manage sim card message, kwa wewe wakati mwingine unakuta ambaye huelewi Kiswahili nani Kiingereza, ndio maana nimeamua kutumia mfumo huu wa kufundisha polepole ili mtu aweze kunipata na kunielewa. Kwa hiyo ambaye unajikuta labda wakati mwingine ni changamoto Kiingereza. Kwa hiyo cha muhimu ni kukalili tu, ni kukalili, alafu baada ya kukalili ndio utaelewa. Umeona? Kwa hapa tumeshafika kwenye manage sim card message. Hapa ndo kuna miongozo zote za message, miongozo zote za message, simu zako kama kuna line 1 au line 2, ndo kuna kila kitu hapa. Kwa hiyo tutachokifanya ni kwenda kuplace kwenye hii sehemu ili tujue tunapataje hiyo message ambayo imefutika. Baada ya hapo nita place kama unavyoona, nitakapo place kuna message, kuna sim 1 lakini pia kuna sim 2. Message ambayo tumeifuta kwenye sim 1. Message ambayo tumeifuta kwenye sim 1 na sio kwenye hii, sio kwenye hii sim 2, bali ni kwenye hii sim 1. Kwa hiyo tutachokifanya hapo ni kuingia kwenye sim 1. Umeona? Kwa hiyo kama umefuta kwenye sim 1 au kwenye sim 2 ni wewe mwenyewe, au kama una line moja haitoweza kukuletea hivi, ila kama ukiwa na line mbili so itakuletea hivi. Tutachokifanya hapa ni kwenda kuangalia kwenye hiyo sim 1. Wow, nadhani umeona tumefuta. Na mwanzo kama ukiangalia, ukirudisha video jinsi ilivyokuwa inaonekana mwanzoni, ilikuwa inaonekana kuna meseji ya pesa. Kwa hiyo na mpaka sasa unavyoona meseji ya pesa unaiona hii hapa, meseji ya pesa umeiona hii hapo. Kwa hiyo tulichokuwa tunakihitaji tumekipata, kama ni meseji tumeiona. Kwa hiyo hapa Hata kama mtu alifuta meseji kwa muda gani, kwamba alifuta mwaka jana, ila kama simu anayo au kama simu hajaifanyia, unajua kuna vile unakuta wakati mwingine simu imeharibika, umeona, wakati mwingine simu labda ilifanyiwa nani formatting ya simu. Kama ilifanyiwa formatting ya simu, hapo ndo hauwezi kukuta. Lakini kama simu haijafanyiwa formatting ya simu, au wakati mwingine kuna alikuwa anaitumia kwa muda, baada ya mwezi mmoja akawa ameiuza, ila sasa yule aliyemuuzia manake amepatikana. It means kwamba meseji zitapatikana tu, yani hii hapa niamini. Kwa hiyo hata kama ulipoteza namba kwa wakati fulani, mtu ulikuwa una chat naye, chatting zote utazikuta kwenye maeneo haya. Yani ukifuata procedure, ukifuata jinsi ambavyo nimekuelekeza, niamini mimi, yani kitu ambacho utakiona ni cha ajabu sana. Kwa hiyo meseji zote utazikuta kwenye uwanja huu. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba sitaki nikufundishe kwa ajili ya kuweza kukosana na marafiki zako, au wakati mwingine na ndugu yako, wakati mwingine na mkeo, wakati mwingine na mmeo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu ukisema unani ufuatilie sana kuhusiana na labda na mkeo au mmeo, hapo unatafuta kukosana. Mimi ambacho nakufundisha, nimeona kuna watu wengi wanasumbuka, kuna kesi nyingi watu wanafungwa kwa sababu ya kukosa ushahidi wa meseji. Yaani mtu na imetokea tu wanafarakana, hadi wanapelekana kule kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haya masuala ya meseji, kwamba ulitumiwa meseji ikanijibu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa baada ya kuwa imetokea hata fulani fulani, mtu akaamua kuifuta, alivyoifuta ushahidi ukawa umeisha, kwa kajikuta umefungwa kwa sababu ya meseji kupotea. Sasa meseji kama imepotea, kama mtu alikutumia au ulikuwa unachati naye, yaani ukitumia huu mfumo ni rahisi mno, yaani hata usiwe na hofu, utapata ushahidi na utaelewa kitu ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo cha muhimu tu mimi niseme kwamba usisahau kusubscribe kwenye my YouTube channel. Naitwa Joshua Kambona. Kwa hiyo kama kuna comment yoyote ambayo labda kuna swali lolote lile ambalo unataka kuuliza kuhusiana na hii mada tulionayo kwa siku ya leo, unaweza tu kuweka message yako ili niweze kuelewa na nitakujibu moja kwa moja, hata usihofu kabisa, nitakujibu. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya ni hivi tu, namna ya kusoma message ambayo imefutwa. Ni rahisi mno, ni rahisi mno, ni wonderful. Kwa hiyo unaweza pia kushare kwa marafiki mbalimbali, kwa sababu unaposhare kwa marafiki mbalimbali, kuna mtu mwingine labda anatamani kujua namna ya kufanya hivi, hajui. Sasa ili ajue, anatakiwa ufanyeje? Ushare kwenye magrupu mbalimbali, ili watu waone hii video namna ambavyo wanaweza wakapata ushahidi. Lakini pia sema kwamba usije ukasahau kabisa kulike hii video. Unapo like watu wanakuwa wengi na watu wanaendelea kuangalia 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 zaidi na zaidi zaidi na zaidi, kwa unajipatia kitu ambacho nimekifanya hapa. Ni kitu ambacho tuseme kwamba ni kwa ajili ya kukufundisha wewe uweze kuelewa smartphone ambavyo inafanya kazi. Smartphone ina mambo mengi kibao na mengi ambayo huyajui, yapo mengi kibao, lakini pia unaweza kuwa unajua ila haujui namna gani ambavyo unaweza ukaitumia smartphone. Unaona kitu kama hiki kwamba ni uwanja wa message tu huu ndio umefanya hadi tuingie huko, lakini kama ni simu ndogo hapana. Utakuta kuna watu wanafundisha namna ya kusoma message, lakini ukija ukafuatilia zile procedure ambazo wanafundisha, yani haupati mafanikio, haupati matokeo yote yale ya message, haupati kitu ambacho wamefundisha, yani hakieleweki. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu nikuelekeze ni kitu ambacho unatakiwa uelewe kabisa kwamba namna gani ambavyo unatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa siku ya leo naweza nikakomea hapo, na kama nilivyosema kwamba usije ukasahau kabisa kuna Kwa hiyo ni hivyo kama nilivyokufundisha, sije ukasahau kabisa, umeona, sije ukasahau kama nilivyokuelekeza kwamba utaenda kwenye setting hapo. Utakapoenda kwenye setting utashuka, utaangalia text message hapa, utaenda kwenye manage sim card, utaenda kwenye simu ambayo umefuta message, utaipata moja kwa moja na yaani haitakuwa na shida yoyote ile. Mimi niseme tu kwamba kwa siku ya leo nikomee hapo. Ninachokusisitiza kabisa ni uendelee kusubscribe, endelea kusubscribe kwenye my YouTube channel ili uweze kuwa wa kwanza. Share, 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 share hii video kwa watu wengine, like na lakini pia usisahau na kucomment. Kwa hiyo asante kwa kuchukua muda wako huu, yani kupoteza wakati mwingine muda huu kwa ajili ya kujifunza hivi vitu. Nadhani tuseme kwamba bariki Google kwamba hujapoteza na umejifunza kitu kikubwa sana kwa siku ya leo. See me when I see you.